Simba Yanga lazima waondokee huku CAF. Leo Jumatatu, draw ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na ile ya kombe la shirikisho inatarajiwa kufanyika nchini Misri, huku kwa upande wa Tanzania tukiwa tunawakilishwa na timu mbili. Katika ligi ya mabingwa Afrika tunawakilishwa na klabu ya Simba, huku katika ile michuano ya kombe la shirikisho tukiwa tunawakilishwa na Yanga. Kupitia Champion Jumatatu tumeweza kukuchambulia timu ambazo zinaweza kukutana na Yanga na Simba katika makundi ambayo yanatarajiwa kufanyika leo na kuweza kuja kukipiga katika uwanja Mkapa, ambapo ni nyumbani kwa timu zote hizo mbili, kwa maana ya Simba na Yanga. Yanga wenyewe wamefanikiwa kutinga katika hatua makundi Afrika baada ya kufanikiwa kuwatoa klabu Africain kutoka Tunisia kwa tofauti ya bao 1-0, ambapo Yanga walifanikiwa kushinda wakiwa ugenini. Hivyo leo kupitia draw ya makundi, Yanga watafahamu juu ya timu ambazo watapangwa nazo katika kundi lao la michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kutuletea vigogo wakubwa katika uwanja Mkapa. Kombe la shirikisho katika upangwaji wa makundi. Makundi hayo kuna jumla ya timu 16 zilizofuzu makundi, jambo ambalo wamezigawa timu hizo katika poti 4 ambazo kila poti itakuwa na timu 4. Poti hizo zinapangwa kulingana na ukubwa wa timu katika michuano hiyo. Yanga wao katika michuano hiyo wamepangwa katika poti namba 2 wakiwa na timu za DC Motema Pembe ya DR Congo, AC FAR Rabat ya Morocco, US Monastir ya nchini Tunisia. Hivyo Yanga hawezi kukutana na timu yoyote kati ya hizo. Katika poti namba 1 yenye timu za TP Mazembe, MC Alger kutoka Algeria, Pyramids kutoka Misri na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Mmoja kati ya timu hizo atakutana na Yanga katika kundi moja. Poti namba 3 yenye timu za Saint Eloi Lupopo kutoka DR Congo, Al Akhdar kutoka Libya, Real Bamako kutoka Mali na Rivers kutoka mmoja kati ya hapo anatarajiwa kukutana na Yanga. Na poti ya mwisho ambayo ni poti namba 4 ina timu za Diables Noirs ya Congo, Future of Egypt kutoka Misri, Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini na Asco Kara kutoka Togo. Mmoja kati ya hao anatarajiwa kukutana na Yanga. Hivyo Yanga anaweza kutuletea TP Mazembe, Pyramids katika uwanja Mkapa kutokana na poti aliyopo kuruhusu kuleta vigogo hao wa soka Afrika. Simba. Klabu ya Simba yenyewe ilifanikiwa kutinga katika hatua makundi barani Afrika mara baada ya kuondoa klabu ya Diagosi ya nchini Angola. Tayari timu 16 zimeshapatikana ambazo zimefuzu kwenda kushiriki hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika, ambapo shirikisho la soka Afrika CAF limezitenga timu hizo 16 katika makundi 4 au poti 4. Hivyo kwa upande wa Simba, wao wapo katika poti namba 3 wakiwa pamoja na timu za CR Belouizdad kutoka Tunisia, JS Kabylie kutoka Algeria na Al Hilali kutoka Sudani. Hivyo hapo Simba hawataweza kukutana na hizo timu kwa kuwa wapo katika poti moja. Kwa maana hiyo, Simba anatarajiwa kukutana na timu moja kutoka poti namba 1, timu moja kutoka poti namba 2 na timu moja kutoka poti namba 4, huku poti namba 3 akiwa yeye mwenyewe. Poti namba 1 ina timu zifuatazo: Al Ahly kutoka Misri, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Esperance kutoka Tunisia na Raja Casablanca kutoka Morocco. Hapa Simba anatarajiwa kukutana na timu mojawapo kati ya hizo. Poti namba 2 kuna timu za Mamelodi kutoka Afrika Kusini, Zamalek kutoka Misri, Horoya Guinea na Petro Atletico Luanda kutoka Angola. Hapo pia Simba anatarajiwa kukutana na timu moja wapo kati ya hizo. Poti namba 4 kuna timu za Coton Sports kutoka Kameruni, El Merreikh kutoka Sudani, Vipers kutoka nchini Uganda na mshindi kati ya AC Vita kutoka DR Congo dhidi RC Kadiago kutoka Burkina Faso. Hivyo kwa maana hiyo pia Simba anaweza kutuletea vigogo kama vile Al Ahly, Mamelodi, Wydad Casablanca, Raja Casablanca na Esperance kutokana na kuweza kukapangiwa katika draw ya leo kutokana na poti zao kuruhusu.